Huku makali ya wakosoaji wake yakimwelekea, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale alifanya kikao cha staftahi na wabunge kutoka eneo la kaskazini mashariki, lengo kuu likiwa ni kumtetea dhidi ya hoja ya kumtimua siku mbili tu baada ya kuponea shoka lililowaangukia Benjamin Washiali na Cecily Mbarire.
And we are grateful that Honorable Duale has been retained.
Mkutano huo ukichochewa na pilkapilka za nyuma ya pazia zinazoongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega na kupigwa jeki na baadhi ya viongozi wa Jubilee na wengine serikalini walio na ushawishi mkubwa. Kibarua cha Kega ni kukusanya sahihi za wabunge wa Jubilee na washirika wake ili kupiga jeki hoja ya kumtimua Duale.
If I have more members who are saying that they are not comfortable with the leadership of Duale, I mean, it doesn't mean that the others are wrong. No, they have their right to say, but the majority also have their way.
Hata hivyo, mbunge huyo wa Kieni alidinda kuweka peupe orodha hiyo ya wabunge wanaorindima ngoma ya kufurushwa kwa Duale, wakosoaji wake wakisema ni wabunge 41 pekee waliotia sahihi.
If the party does not agree with us, we will still accept that verdict.
Duale amepuuzilia mbali juhudi za kumfurusha na kudai Kega anakusanya sahihi ili azitumie kumlaghai, huku akimtaja kama gwiji wa utapeli.
Watapeli hufikiria kila mtu ni mtapeli. Na hii mambo ya kufikiria ati naweza tapeli mtu, jameni, hata kama mtu anatafuta pesa, unaenda kutafuta pesa kwa Duale.
Kulingana na sheria za bunge, haswa sheria nambari 19 inayotoa mwongozo na utaratibu wa kumwondoa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, uamuzi huo sharti uungwe mkono na idadi kubwa ya wabunge wa chama au muungano ulio na idadi kubwa ya wabunge. Uamuzi huo sharti uwasilishwe kwa spika wa bunge la kitaifa na kiranja wa wengi, waraka huo ukiandamana na nakala ya kumbukumbu za mkutano ambapo swala hilo lilijadiliwa. Huku Duale akiwa kikaangoni, rai za wabunge wa eneo la kaskazini mashariki ni kwa rais na kiongozi wa Jubilee.
We have not intended to be wrong, but we have always intended to work with you and be with you through thin and thick.
Francis Gachuri, runinga ya Citizen.